Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wangu, leo nipo hapa Kisiwa Panza. Nikwambie tu kwamba Kisiwa Panza ni miongoni mwa visiwa vinavyopatikana kusini mwa kisiwa cha Pemba, mwanzo kabisa mwa kisiwa cha Pemba. Kisiwa Panza kuna mila nyingi za zamani ambazo nyingine zimetoweka, lakini nyingine bado zipo. Sasa leo kuna uganga ambao huu inasemekana anagangwa mtu mwenye mashetani au mwenye mabwengo. Leo nimebahatika kukutana na uganga huu moja kwa moja. Kama unavyosikia huo unapigwa hapo bondeni. Unaambiwa uganga huu anapiga mganga, halafu mpaka yule mwele, yani yule ambaye anagangwa anapandisha mashetani, halafu hapo hapo anazungumza na mganga mkubwa, naye anapandisha mashetani yake, anazungumza na kiti, anasikiliza mizimu inasemaje, anapata kujulikana kwamba ana shetani gani na ni nani ambaye amemroga. Kwa hiyo nimeona kwamba leo nichukue nafasi hii kwenda kukuonesha uganga huu ambao takriban tokea enzi zamani wazee wa mwanzo kabisa kisiwa hichi walikuwa wakifanya miganga hii, lakini mpaka leo 2023 bado uganga huu wazawa wa Kisiwa Panza wanaendelea kuenzi, na baadhi ya vijiji vingi katika sehemu za Pemba na sehemu za Zanzibar bado wanaendelea kuenzi mila hizi za zamani. Twende tukaangalie uganga wa kienyeji.
Voyez. Voyez. Voyez.
Mtazamaji, mara nyingi imani unavyoiamini basi ndivyo inavyokupelekea. Huyo kijana ambaye hapo alikuwa anaonekana kigaragara na kuekti kwamba ana mashetani, nilibaini kwamba hakuwa na shetani hata mmoja.
Just ilikuwa ni acting, alikuwa na act. Na badala yake uganga ulimaliza hapo. Mganga mkuu sasa akawa tayari ameshapandisha mizimu yake ili sasa kutoa msaamu na viselesele. Yani hapo maana yake ni kutoa maelezo kwamba huyu kiti amekutwa na nini. Yani kiti ni yule muwele ambaye anagangwa, kwamba amekutwa na nini, amerogwa na nani, labda sehemu gani ambayo alipata shetani huyo. Sasa kwa mujibu wa imani zao na kwa mujibu wa maelekezo yao kwamba yeye ndo anatoa maelekezo na ataagizia vitu gani viletwe ili shetani au ili yule kiti aweze kupona. Anaweza akaagizia mfarasi manake kuku, anaweza akaagizia mkubebe manake mbuzi, anaweza akaagizia fedha taslim, na lugha zao zinakuwa zinaenda kinyume nyume. Akikwambia kazana manake we nenda slow. Kikwambia usiache kusubscribe, kushare na kulike chaneli hii ili upate mengi yanayojiri.